Na mtazamaji, sasa tuangazie ulingo wa siasa ambapo mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewarai wakazi wa kaunti ya Garissa kumpigia kura akiahidi kuimarisha hali ya usalama katika eneo hilo. Akiongea katika mkutano ulioandaliwa katika eneo la Daadab, kaunti ya Garissa, Raila alisema kuwa visa vya mauaji ya kiholela havitashuhudiwa katika utawala wake. Akiongea ama aliongeza kuwa mpango wa utunzi wa jamii utahakikisha Wakenya wote maskini wanasaidiwa ili kuwazuia vijana kujihusisha kwenye visa vya uhalifu.
Kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana na wazee wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia. Irrigation tutafanya hapa na eneo zingine kule ambaye ni mbali, tunachimba mabwawa ya kuvuna maji ili wakati ya mvua mingi tunavuna maji na tutakuwa ndani ya mabwawa hiyo. Kama ikikija kuna maji ya kutosha kwa mifugo yetu.
Mambo ya kuchukua vijana kuwatorosha na hawapatikani tena itaisha. Kama ni mhalifu apelekwe kotini, tusikize kesi, ahudumiwe kisheria. Tunaweza kufanya mpango na maji yetu, tuwe na chakula ya kutosha, mifugo yenu kuwe na kichinjio, na wakati wa kiangazi badala ya kugojea mifugo kufa, inauzwa kwa kichinjio, inachinjwa, pesa unaweka kwa mfuko.
Kupigana na ufisadi inawezekana. Kupigana na umaskini inawezekana. Kupigana na ujinga inawezekana.
Najua ndugu Raila na my sister mother, tukisaidiana tutaweka mstari wa mbele hizi barabara na biashara na watu kujihisi wako Kenya.